In the vision of the Lord, I began to see.
Katika maono ya Bwana nikaanza kuona.
Unasikia, right?
Yeah.
In the vision of the Lord, I began to see an attack from the side of your husband.
Katika maono ya Bwana nilianza kuona shambulizi likitoka katika upande wa mume wako.
Yes.
You're not answering. Sema ndio au hapana au sielewi.
Au nijibu. Say yes or no or I don't understand.
Don't be quiet.
Mwelewa.
Usiwe kimya.
Sawa?
Naomba unisaidie.
Can I help you?
Naweza nikakusaidia?
Yes.
I began to see an attack.
Nikaanza kuona shambulizi.
But there is something funny.
Lakini kuna kitu cha ajabu.
It's like there is an angel calling me from Kilimanjaro.
Sema kuna shambulizi linakuja katika nyumba yako
There is an attack coming in your house. And it's going to cost your husband.
na itaenda kumgharimu mume wako,
And it's an attack that is orchestrated by witchcraft.
na ni shambulizi ambalo limetengenezwa kiuchawi,
And I see an altar in Kilimanjaro.
na ninaiona madhabahu Kilimanjaro,
And I'm seeing a policeman arresting your husband.
na ninamuona polisi akimkamata mume wako.
Baba tusaidie. Baba tusaidie.
And when I saw that in the vision,
Na nilivyoiona hiyo katika maono,
it's like people in that family do not want you to be with that person.
ni kama vile watu katika familia hiyo hawakutaka wewe uwe na huyo mme.
Yes. Yes, Dad. Baba tusaidie. It's for her, it's her first time I can talk.
Ni mara yake ya kwanza. Yes, it's fine, I'll help her.
Ni mara yake ya kwanza,
Because I saw a man arrested, but an arrow is coming from an altar in Kilimanjaro, and they are arresting this person, taking him to prison.
kwa sababu nimeona mwanaume akikamatwa, lakini ule mshale unatokea Kilimanjaro na wanamkamata wanampeleka jela, na inahusiana na kitu kazi.
And it has something to do with work. And when I asked the angel of the Lord why, and then they said it's because they want to separate this woman and the man.
Nilipomuuliza malaika wa Bwana akasema ni kwa sababu wanataka kuwatenganisha hawa wawili.
Because it's like the man was supposed to be with somebody else. The family had chosen.
Ni kweli baba.
Ni kama vile yule mtu wa kiume alitakiwa kuwa na mtu mwingine.
Yes.
Familia ilimchagua mtu mwingine.
Dad,
And the family chose another
But the
it's true.
person.
man wanted this one.
Lakini mwanaume alimtaka huyu.
Dad, it's very true.
And I see somebody becoming pregnant.
Na namuona mtu akipata ujauzito.
It's true, Dad.
And they are using that as a reason ya kumwoa huyu.
Na wanatumia hiyo kama sababu of marrying this one.
Yes, it's true. Kabla ya dada yangu there was another woman ambao alizaa na mume wake. Mama yake mume wake alimtaka yule dada. And even now dada yangu ameolewa pale. Yaani ni kama vile hawamtaki dada yangu. They have been oppressing my sister.
It's like they don't want my sister.
Mpaka sasa hivi yule mwanamke anakuja kwenye familia ya yule mama even though she knows dada yangu ameolewa pale.
They went to an altar, it's in Kilimanjaro.
Walienda katika madhabahu iko Kilimanjaro.
But your sister is acting like as if she's helping me, yet I'm the one helping her, so I'm confused.
Lakini dada yako anafanya kama vile ananisaidia mimi, sijui ni mimi namsaidia, kwa hiyo sielewi.
Daddy tusaidie. She doesn't understand.
So, I help you?
Haelewi.
Yeah?
Nataka nikusaidie kwa sababu they will
Yes.
I want to help you because watamkamata mume wako.
arrest your husband. And ni uchawi. Ili tu utengane naye.
And it is witchcraft. Just so that you may separate with him.
Be?
And then wakati amechukuliwa ndani, wewe utazuiliwa kwenda kumwona, afu watakuwa wanaenda wao.
You will be stopped from seeing him.
And then I'm seeing through witchcraft anaanza kumpenda mtu mwingine. It's just witchcraft.
Ninaona kupitia uchawi, the husband begins to love another person.
It's a plan.
Ni mpango tu wa kichawi.
Naomba utusaidie.
And the Lord says, I'll bless a boy.
Na Bwana anasema nitambariki mtoto wa kiume.
You will have a boy child.
Utakuwa na mtoto wa kiume.
Yes.
Amen.
Father, I pray in the name of Jesus.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu.
When I was coming close to you, I saw Rebecca in the Bible
Nilivyokuja karibu na wewe nikamwona Rebeka katika Biblia na watoto wengi wamemzunguka.
with many children around her.
Very true.
Are you hearing me?
Yes.
Yes.
Unanisikia?
You will have like a daycare, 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 daycare,
Wow.
Utakuwa kama
daycare.
That's what she wanted.
na daycare.
I'm a teacher.
You are a teacher.
Yes.
Mimi ni mwalimu.
Prophesy, Papa. You are a prophet, Papa.
Prophesy, my father.
Ambassador. Ninamsogelea huyu mwanamke hivi, I'm seeing Rebecca appearing.
Ninaona Rebeka anatokea. Rebeka
Namuona Rebecca amezingirwa na watoto wengi. And I'm asking the angel of the Lord, what is this?
being surrounded with a lot of children.
And the angel of the Lord says, children will be brought to her.
Namuuliza malaika wa Bwana nini? Malaika wa Bwana akasema watoto watakuwa akienda, mwambie ndani yake
And terror inside of her. There is a daycare. She has to teach children, take care of children.
inabidi awafundishe watoto, awalee watoto.
Glory to Jesus. I am the angel that called me in Kilimanjaro.
Malaika aliyeniita Kilimanjaro.
I'm seeing him standing between Moshi and Kilimanjaro like this.
Na amesimama kati ya Moshi na Kilimanjaro.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You are delivered. Your husband is delivered.
Umefunguliwa. Mume wako amefunguliwa pia.
Can I prophesy 1 minute?
Prophesy. Prophesy. Prophesy, prophesy. We are ready for the prophetic.
I declare in the name of Jesus.
Ninakutamkia katika jina la Yesu.
You will not miss your season.
Hautakosa majira yako. I receive it.